Mtazamaji wa Buhongwa TV, siku ya leo ni siku furaha kabisa kwa familia ya Mheshimiwa Diwani wa kata ya Buhongwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Bernard Kabadi, na siku ya leo tena kulikuwa na mahafali ya kuhitimu watoto wake au wanafunzi wa form 4. Na siku ya leo niko naye katika meza kuu hapa kwa shida kwamba tunazungumza moja au mbili kulingana na hali halisi ilivyokuwa katika siku ya leo. Karibu sana Mheshimiwa Diwani, na utuambie kwa kina pengine siku ya leo kulikuwa nini, pengine watu wanataka kufahamu kiundani.
Asante sana. Siku ya leo kwa kweli namshukuru Mungu kwamba nilikuwa na vijana wangu wawili, Geoffrey pamoja na Lea. Leo ilikuwa na mahafali ya kumaliza kidato cha nne. Kwa kweli namshukuru Mungu, nina furaha kubwa sana kwa sababu vijana wengi huwa wanaishia njiani, lakini kwa vijana wangu Mungu amewasaidia, leo wamefanya mahafali yao.
Nafikiri ilikuwa safari ndefu sana mpaka kufika siku ya leo. Pengine unaweza ukaangalia kiundani safari hii, pengine wazazi wengine wajue kiundani.
Safari hii kimsingi ni ndefu, na ukizingatia mtoto anaanzia kwanza darasa la kwanza au chekechea, naenda miaka 7 kwa maana shule ya msingi, lakini baadaye Mungu akimfanikisha akafaulu, anaingia kidato cha kwanza na kwenye miaka 4 mpaka leo. Kwa hiyo hapo ninahesabu kwamba labda mtoto amekaa miaka 7 shuleni. Kwa hiyo hiyo ni safari ndefu, na katika safari hiyo kuna changamoto nyingi, kuna kuugua, unaona kuna changamoto za kimaisha, labda kuishiwa hata fedha tu kwa maana ya kumpatia nauli ya kwenda shule, lakini kununua madaftari na vitendea kazi vingine muhimu kwa ajili ya masomo yake. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto nyingi, lakini namshukuru Mungu kwamba vijana wangu kwa kweli wamejitahidi, wameendelea kwenda shule pamoja na changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo. Wakati mwingine kuna kuugua, mtoto labda anaugua anakaa nyumbani labda kwa muda wa wiki nzima, wiki mbili, lakini anaporejea masomoni unaona kwamba anafanya vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba ni safari ndefu, lakini namshukuru Mungu kwamba anaendelea kuwatia nguvu na wao vijana wanaendelea kujitahidi.
Tayari wamekwisha hitimu kwa awamu hii ya sekondari, pengine malengo ni yapi hasa mheshimiwa?
Malengo ni kwamba Mungu awasaidie waendelee mbele, kwa sababu hapo sio mwisho. Hapo tu ni hatua mojawapo, lakini tunategemea kwamba Mungu awasaidie waendelee na masomo katika hatua nyingine zaidi.
Na ulishawahi kuongea nao ukakaa nao chini kuongea nao kama mzazi, ukawajaribu kuuliza pengine wana mbinu gani na malengo gani ya kufika mbele?
Kuna mmoja yeye anataka kwanza awe mwanasheria. Huyu wa kiume Geoffrey anataka sana awe mwanasheria. Lakini yule mwingine yeye anatamani, yule binti Lea anatamani awe kiongozi ndani ya nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo hayo ni malengo yao, na mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awasaidie. Kwa hiyo kimsingi wako vizuri, wanafanya vizuri katika masomo yao. Ninaomba Mungu awasaidie wakati wa mitihani waweze kufaulu.
Umesema mmoja anakuwa mwanasheria na mwingine kuwa kiongozi katika jamii hasa Tanzania hii. Mnamruhusu kuanza mambo ya kisiasa wakati huu?
Kwanza niseme mimi ni mwanasiasa kama mzazi wao ni mwanasiasa, lakini siasa yani huwa iko wakati wowote. Unajua kuna watu huwa wanasema usituletee siasa. Mtu mwingine unakuta tu anasema usiniletee siasa au unataka kuleta siasa, kumbe hata yeye anachokiongea tayari ni siasa. Kwa hiyo watoto wangu walishaifahamu siasa. Ninawafahamu kwa sababu kwa mfano jinsi ambavyo huwa wanawasaidia watu wanapokuja nyumbani wananitafuta. Kama sipo wanawasikiliza vizuri, wanawasaidia, wanawaelekeza labda niko wapi, labda wanitafute wakati gani. Unapokutana na wananchi wanawapongeza kwamba nilikuta kijana wako fulani kwa kweli alinipokea vizuri. Kwa hiyo hiyo ni hatua mojawapo ya kwamba tayari wito uko ndani yao wa kuwatumikia wananchi au kuwatumikia watu. Kwa hiyo kupitia elimu watakayoipata itawasaidia zaidi kuwatumikia wananchi.
Pengine mikakati ikoje sasa ya kuashiria kwamba kugusia shule ya msingi sekondari Bulale, maana wanafunzi wamehitimu shule na wengine wamesogea, wengine wanasogea, na hivyo darasa yanakuwa na bana. Pengine hii mikakati ikoje kuashiria kwamba shule ya sekondari Bulale inafanya kazi, maana leo ni siku ya elimu?
Shule ya sekondari Bulale tunaamini kwamba au ninaamini kwamba mwaka wa kwanza wa masomo kwa maana ya Januari kwamba itakwenda kuanza, kwa sababu ilikuwa ni juzi tu hapa tulikuwa na baraza la madiwani, mkurugenzi alituthibitishia kwamba ndani ya mwezi huu ataweka milioni 20, kwa sababu hela iliyobakia pale ni ndogo sana ya kumalizia yale madarasa. Madarasa manne tayari tulishaezeka pamoja na ofisi ya walimu, lakini tuna madarasa mawili yanahitaji kupauliwa tu. Kwa hiyo gharama inayohitajika pale ni ndogo sana. Kwa hiyo naendelea kuwasiliana na mkurugenzi kumwomba aweze kuweka hizo hela, tumalizie yale madarasa ili shule ile isajiliwe. Kwa hiyo muhula tu wa kwanza wa masomo utakapofika watoto waweze kupelekwa pale. Ninaamini kwamba inawezekana. Tunafahamu Buhongwa huwa tunatoa watoto wengi sana, na lazimika wengine kupelekwa shule za nje ya Buhongwa, kwa mfano Mkuyuni, Butimba, Igogo, Pamba, Isamilo na maeneo mengine ya mbali. Kwa hiyo wazazi wanapata shida kumudu gharama za usafiri, lakini hata watoto pia kutoka huku Buhongwa kufika Isamilo kule, mtoto anafika amechoka, wakati mwingine labda anasumbuliwa njiani kwa kuhusiana swala zima la usafiri. Kwa hiyo hii changamoto mkuu wa wilaya anaifahamu, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana anaifahamu na anaendelea kuifanyia kazi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mwaka tu wa masomo utakapoanza, shule hii itakwenda kufunguliwa na watoto wataweza kupata huduma pale.
Kwa kumalizia, pengine ni wito gani kwa wanafunzi ambao wana ndoto ya kufika hapa ambapo wenzao wamefika, na kwa wazazi kwa jumla ambao ndio walezi na watoto wao?
Wito kwa wanafunzi, kwanza niwaombe sana wajiepushe na makundi mbalimbali ambayo yanaweza yakawasababishia kuiacha elimu. Ukizingatia hata maandiko matakatifu yanasema kwamba tumshike sana elimu wala tusimwache akaenda zake, maana yeye ndio uzima wetu. Kwa hiyo mtoto wa kiume au wa kike amshike sana elimu, huyo ndiye uzima wake. Maana kwamba ukiwa na elimu basi wewe utakuwa na mwanga katika maisha. Kwa mfano binti hata kama hajaolewa, lakini kama ana elimu basi yeye mwenyewe atakuwa anaweza kujimudu katika maisha yake, hatategemea mwanaume, hatategemea kuolewa, wala hatategemea ndugu, kwa sababu atakuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa sababu ana elimu. Kwa hiyo vijana wasiache elimu, lakini kwa wazazi niombe sana wasapoti watoto wao, na hasa wale watoto ambao wana vipaji fulani fulani, wazazi basi waweze kugundua kwamba mtoto wangu ana kipaji gani ili aweze kumsupport. Kwa hiyo wazazi wenzangu, ninawaomba sana sana, hatuna kitu chochote cha kumrithisha mtoto tofauti na elimu. Elimu kishamrithisha mtoto, hapo sasa huo ndo mtaji wake. Lakini ukimpa shamba, ukimpa ng'ombe au gari, haipo siku vile vitu vitakwisha na hata kuwa na uwezo tena wa kuvipata, kwa sababu hakuvitafuta yeye mwenyewe, hajui namna ya kuvipata. Lakini kama ana elimu, basi ile elimu ndo mtaji wake pia. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wasapoti watoto, wawahimize, wawasaidie, lakini washirikiane na walimu wao pia, wafanye mawasiliano mara kwa mara na walimu kujua maendeleo ya watoto wao kule shuleni.
Naam, bwana huyu alikuwa ni diwani wa kata ya Buhongwa, nimeongea naye na mengi umesikia vile ambavyo ameviongea. Sema kwamba sina la ziada, wakati mwingine mara nyingine. Mimi ni wako naitwa David King na nyuma ya kamera yupo Sniper aka Mohamed Hamadi. Twende kazi kama hiyo.